اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا صاحب كل فريد، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا مأمن كل مخيف، يسر علينا كل عسير، يسر العسير عليك يسير. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك كثير، أنت أعلم بها وبصير وخبير. اللهم يا صانع كل مصنوع، ويا جابر كل قصير، ويا حاضر كل خلائق، ويا مونس كل فقير، ويا فتاح كل مفتوح، ويا حافظ كل محفوظ، ويا غالب كل مغلوب، ويا مالك كل مملوك، ويا مالك كل مملوك، ويا مالك كل مملوك. قل يا الله ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد.
Mheshimiwa Kaimu Sheikh wa Mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Abbas Ramadhani Abbas, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mjumbe wa Halmashauri Kuu, lakini pia Mheshimiwa Sheikh Muhammad Hamis, Naibu Katibu Mkuu Dini kutoka Makao Makuu. Tumekutana hapa kwa anayemwakilisha Katibu Mkuu. Tumekutana hapa kwa zoezi fupi na ratiba yetu ni fupi sana. Lengo letu hapa ni kufanya makabidhiano. Tunafahamu kwamba mabadiliko yalifanyika, kwa hiyo kitaratibu ofisi ya Baraza la Ulama ilielekeza makabidhiano yafanyike haraka iwezekanavyo. Walillahi alhamdu, leo tuko hapa kwa ajili ya makabidhiano. Makabidhiano hayo, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, yamehudhuriwa na Kaimu Sheikh wa Mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Abbas Ramadhani Abbas na Sheikh Walid Alhaji Kawambwa, mwenyekiti wa halmashauri Sheikh Hussein Afif, mjumbe wa halmashauri kuu mkoa wa Dar es Salaam Alhaji Masud Nurdini, na katibu wa Chief Kadhi Tanzania Sheikh Hamisi Idi Kwangaya, lakini pia mjumbe wa halmashauri ya mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Usmani Mpambako. Kwa sababu ya kutawarisha muda, nichukue fursa hii sasa kwa ajili ya makabidhiano rasmi, ambapo nachukua fursa hii kumkaribisha Sheikh Walid ambaye anakabidhi ofisi. Kama kuna neno alitoe na makabidhiano, kisha baada ya hapo tutaenda Kaimu Sheikh ili aweze kutoa neno lake baada ya makabidhiano. Karibu sana Mheshimiwa Sheikh.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hapa nyingine mike.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi ajma'in. Mheshimiwa Sheikh Jamal Khamisi, naibu katibu dini, ambaye uko hapa leo ukimwakilisha katibu mkuu kwa ajili ya zoezi la makabidhiano. Mheshimiwa Kaimu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yangu Sheikh Abbas bin Sheikh Ramadhani Abbas, katibu wa Dar es Salaam Sheikh Jamal Shayo, Mheshimiwa Sheikh Nduvini, mjumbe wa halmashauri kuu Dar es Salaam, lakini anawakilisha makao makuu, Mheshimiwa Sheikh Hussein Afifu, mwenyekiti wa halmashauri mkoa wa Dar es Salaam na naibu wa Chief Kadhi, na wote mliohudhuria, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiufupi, wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu. Lakini kuna kundi yuhibbuna an yuhmadu bima lam yafalu. Haya makundi matatu muhimu, kwa sababu wewe ni wanachuoni msomi, kwa vile ni maneno yako wewe utaenda kuyafanyia kazi. Lakini kwa vile unaingia katika ofisi za baraza, jitambue, badilika, acha mazoea. Kwa wenzangu niliokuwa nao takriban kwa muda wa miaka 3 na miezi 5, mwenyekiti, katibu, Sheikh Nduvini, naomba mumpe ushirikiano ndugu yetu Sheikh Abbas katika jukumu lake.
Nipokea.
Mumpende, mumshike mkono, mumuongoze, mumvumilie, kwa sababu ni jambo kubwa kwake na lina ugeni.
Naam.
Mambo ni yale yale tu, lakini kwa ujumla wetu sote, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan. Basi kwa haya machache, mimi sasa niko tayari kwa ajili ya kukabidhiana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, Like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.